Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA ni taasisi ya serikali iliyoko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mamlaka hii ilianzishwa kwa sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya namba 5. Majukumu ya mamlaka ilivyoainishwa chini ya kifungu cha 4 cha sheria namba 5 ya mwaka 2015 ni kufafanua, kuhamasisha udhibiti wa dawa za kulevya, kuratibu na kutekeleza hatua zote zinazoelekezwa katika majukumu hayo. Tangu kuanzishwa kwa mamlaka mwezi Februari 2017, mamlaka iliongozwa na makamishna tofauti, ambapo kuanzia mwaka 2017 hadi 2019 mamlaka iliongozwa na kamishna Rogers Sianga. Mwaka 2019 hadi 2021 mamlaka iliongozwa na kamishna James Kaji. Mwaka 2021 hadi 2023 mamlaka iliongozwa na kamishna Gerald Kusaya, ambapo mamlaka imekuwa na makamishna watatu wastaafu. Kwa sasa mamlaka inaongozwa na Kamishna Jenerali Aretas James Lyimo. Chini ya uongozi wake mamlaka imefanya vizuri kwenye suala zima la kudhibiti na kupambana dawa za kulevya, ambapo kwa takwimu za mwaka 2023 mamlaka ilifanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 1,965,340.52 ya dawa za kulevya kama vile bangi, mirungi, skanka, heroin, cocaine, methamphetamine na dawa tiba zenye asili ya kulevya na kufanikiwa kuwatia nguvuni watuhumiwa 10,522. Kwa takwimu hizo, mamlaka chini ya uongozi wa Kamishna Jenerali Aretas James Lyimo imekamata kiasi kikubwa kuliko wakati mwingine, chini ya kiasi ambacho ni kikubwa mara tatu zaidi ya kilichokamatwa nchini toka mwaka 2012 hadi 2022 chini ya uongozi wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpaka sasa serikali imefungua ofisi mpya tano za mamlaka katika ngazi ya kanda, ambapo ni Nyanda za Juu Kusini ambayo ofisi zake ziko mkoa wa Mbeya, inahudumia mikoa ya Mbeya, Songwe, Katavi, Rukwa, Njombe na Iringa. Upande wa kaskazini ofisi zake ziko mkoa wa Arusha, inahudumia mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro na Tanga. Kwa upande wa mkoa wa Pwani ambayo inatoa huduma katika mkoa wa Mtwara, Lindi, Ruvuma, Morogoro, wakati kanda ya Ziwa ambapo ofisi zake ziko mkoani Mwanza inahudumia mikoa ya Mwanza, Kagera, Mara, Geita, Simiyu na Shinyanga. Kwa upande wa kanda ya kati yenye ofisi mkoani Dodoma inahudumia mikoa ya Kigoma, Singida na Tabora.